Gani mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Dragusin pia Sule Donnarumma ndani hawa tunawazungumzia leo katika tetesi za soka barani Ulaya. Pale darajani, Chelsea imeripotiwa kuanzisha mazungumzo na mabingwa Bundesliga Bayern Munich kuhusu mpango wa kumsajili beki wa Bayern Munich Niklas Sule kwa dau la euro milioni 25.9. Lakini afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Bayern Munich anaitwa Karl-Heinz Rummenigge amethibitisha kwamba klabu hiyo itaongeza kandarasi na Sule, lakini hilo litategemea hali yao ya kifedha. Hayo yanazungumzwa huko Bayern Munich, hiyo ni Bundesliga. Lakini tuje kunako Premier League hapa Uingereza, aliyekuwa mkufunzi wa Leicester na Watford Nigel Pearson anakaribia kuchukua ukufunzi wa klabu ya Bristol City baada ya mazungumzo ya klabu hiyo ya ligi ya daraja la kwanza kukamilika. Manchester United, the Red Devils inafikiria kuwasilisha ombi la kumnunua kipa wa AC Milan na Italia Gianluigi Donnarumma mwenye miaka 21. Hayo pia yanaelezwa. Lakini Crystal Palace inamchunguza beki wakati wa Juventus na Romania mwenye chini ya umri wa miaka 21 Radu Dragusin mwenye umri wa miaka 19 ambaye pia amehusishwa na uhamisho wa Tottenham pamoja na Newcastle United. Hata hivyo, Dragusin anatarajiwa kuongeza kandarasi yake na Juventus inayokamilika mwishoni mwa msimu. Liverpool, majogoo wa London, huenda ikapeana kiungo wakati wa Japan Takumi Minamino mwenye umri wa miaka 26 kwa mbadala wa winga wa Sevilla na Argentina Lucas Ocampos mwenye umri wa miaka 26. West Ham huenda ikakubaliana na AC Milan katika msimu wa joto kumsajili mshambuliaji wa Sevilla na Morocco Youssef En-Nesyri mwenye umri wa miaka 23. Kunawezekana kukawa na ugomvi wa kimaslahi kati ya hao wawili. Lakini mshambuliaji wa Argentina Paul Dybala mwenye umri wa miaka 27 anatarajiwa kuanza mazungumzo mapya na Juventus katika kipindi cha siku chache zijazo. Hayo yanaweza yakazungumzwa hivi karibuni. Kipa wa Brighton Robert Sanchez mwenye umri wa miaka 23 ambaye anaweza kuichezea Uhispania au England amepatiwa kura ya kuwa na imani naye na kipa anayemuenzi ambaye anaitwa Casillas, mchezaji wa zamani wa Hispania. Hayo ndiyo tunayoyazungumza kwa kina hivi leo, lakini hebu tupitie kile kilichotokea jana Jumapili katika tetesi za soka barani Ulaya. PSG wako katika kumuhitaji Kane, Harry Kane aliyepo Tottenham Hotspur anahitajika na PSG. Kwa hiyo Mauricio Pochettino aliyekuwa mkufunzi wa Tottenham Hotspur anataka kuungana tena na mshambuliaji wa Tottenham kwa sasa na England Harry Kane mwenye umri wa miaka 27. Paris Saint-Germain endapo huko Paris Saint-Germain endapo Kylian Mbappe au mchezaji nyota wa Brazil Neymar mwenye umri wa miaka 29 wataondoka klabuni hapo. Meneja wa Leicester City Brendan Rodgers anaongoza katika orodha ya wakufunzi watakaochukua nafasi ya Jose Mourinho kama meneja mpya wa Tottenham Hotspur. Lakini mshambuliaji wa Dortmund hatari kabisa huyu anayefahamika kwa jina la Erling Braut Haaland, pia ni mchezaji wa Norway, ataitisha mkataba wa miaka 5 wa thamani ya euro milioni 78 kwa mia klabu yoyote duniani. Haya yanaweza kutokea. Lakini Barcelona wamekusanya orodha itakayowasaidia kumsaka mshambuliaji mpya akiwemo Haaland na mshambuliaji wa Manchester City mwa Argentina Sergio Romero mwenye umri wa miaka 32. Mkufunzi Arsenal huyu ni Mikel Arteta ameashiria kuwa klabu hiyo itajaribu kusalia na kiungo wakati wa Norway Martin Odegaard baada ya mkataba wake wa mkopo kutoka Real Madrid ambao unakamilika mwishoni mwa msimu huu.
Leicester wanatathmini uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa England na mfungaji wa mabao hodari Ivan Toney Brentford mwenye umri wa miaka 24. Arsenal inamnyatia kiungo wa kati wa Bruges, raia wa Ivory Coast Odilon Kossounou mwenye umri wa miaka 20 na huenda ikamsajili msimu huu wa joto. Wolves wanapania kumsajili huyo huyo mchezaji ambaye thamani yake inakadiriwa kuwa na euro milioni 20 hivi. Red Devils Manchester United wanamnyatia kiungo wakati wa Arsenal wa Aston Villa Jack Grealish mwenye umri wa miaka 25 na huenda wakamsajili dirisha la uhamisho litakapofunguliwa msimu wa joto baada ya juhudi za kumnunua nyota huyo wa kimataifa wa England kugonga mwamba mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu wanatamani kuwa naye. Tottenham Hotspur wanatarajiwa kukabiliana na ushindani mkali katika juhudi zao za kumsajili kiungo wakati wa RB Leipzig na Austria Marcel Sabitzer mwenye umri wa miaka 26. Mchezaji wa Brighton wa safu ya kati na nyuma wa Uingereza Ben White mwenye umri wa miaka 23 ananyatiwa na Liverpool na huenda akatua klabuni hapo msimu huu. Manchester United haijawasiliana na agent wa mlinzi wa Real Madrid na Uhispania Sergio Ramos mwenye umri wa miaka 34 ambaye yuko tayari kujiunga na klabu yoyote msimu huu. Mwisho ila sio kwa umuhimu, pale Manchester United wanamfuatilia mlinzi wa Everton Mwingereza Jarrad Branthwaite mwenye umri wa miaka 18 ambaye kwa sasa yuko Blackburn Rovers kwa mkopo. Asante sana, tunakuomba usubscribe, pia ulike, ucomment kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Amare Media. Asante kwa kutusikiliza. Karibu wakati.